Kama SamMisago Media tulipiga kambi katika kituo cha Tumaini la Maisha Caring Children with Cancer in Tanzania, kituo ambacho kinapatikana Dar es Salaam Muhimbili, kinadili na kutunza watoto waishio na kansa ambao baada ya kupatiwa matibabu na matibabu yakawa ni ya muda mrefu, basi mtoto na mzazi hukaa katika kituo hicho kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kuna Watanzania ambao bado hawaamini kama kansa inatibika, basi kupitia hii iende kawape ujumbe zaidi. Mimi naitwa Rama. By the way, tulikuwa na vijana ambao kinamna moja ama nyingine wanaiunda foundation ya Mother Father and Children Foundation Health, Foundation Health Mofach, vijana ambao wamejitolea kinamna moja ama nyingine kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wagonjwa and stuff. Na kupitia hiki twende tukajifunze.
Kwa jina naitwa Dada Eunice Mtui, na hapa tupo katika hostel ya watoto wenye saratani, na hapa tulipo ni moja ya store ambazo tunahifadhi vitu vya watoto pamoja na wazazi. Vilikuwa vitu mbalimbali, vilikuwa madaftari kwa ajili ya kusoma, rangi, mipira, vitabu vya kusoma hadithi, kuna pampers, kuna penseli, makompasi na vitu mbalimbali. Na hivi vyote tunapata misaada kutoka kwa watu mbalimbali wanaokuja kutembelea watoto katika kituo chetu cha saratani. Hii ni store namba 1. Tupo na store nyingi tena, nitawatembeza kuziona. Karibuni sana. Hapa tulipo tena ni store namba 2. Store hii ambayo tunahifadhi sabuni. Kuna sabuni za unga, sabuni za vipande, mashuka, vitu vya usafi. Tunahifadhi kanga kwa ajili ya wazazi nazo. Na zote tunapokea kutoka kwa wageni wanaokuja kuwaona wazazi hapa Tumaini la Maisha Muhimbili. Store namba 2. Hii ni store namba 2. Na vyote tunawapa wazazi kwa kipindi tofauti tofauti. Hapo ni vyumba vya wazazi na tuna viko vyumba 11, kila vyumba wanalala wawili wawili. Kwa chumba kimoja ni jinsia moja na chumba kingine jinsia nyingine. Na wote wazazi wanalala na watoto wao. Hii ni upande mmoja wa corridor, kwa kuna pande nyingine upande wa pili. Na hapa tulipo ni moja ya darasa la watoto, wanapatiwa elimu hapa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18. Kwa watoto hapo wanaimba, wanasoma, wanacheza. Michezo yote ya watoto wanaifanya hapa. Na vile vile kuna walimu wao wanawafundisha, anajua kuhesabu anafundishwa, anajua kuandika naye anafundishwa. Changamoto ambayo inapatikana hapa darasani, watoto wengi wanakuja wanajua lugha moja, yani lugha za nyumbani. Kwa hiyo inakuwa wanachukua muda mrefu kuizoea ile lugha ya Kiswahili, lakini tunashukuru mpaka wanakuja wanapoendelea matibabu wanaelewa lugha kwa utaratibu, na mwisho wa siku wanajifunza na maisha yao yanazidi kuendelea mbele. Na hapa tulipo tena ni store namba 3. Store hii inahifadhi vitu kama dawa za mswaki, kuna sabuni za vipande, kuna sabuni za kuogea, tunahifadhi hand sanitizer kwa ajili pia ya wazazi, tunahifadhi mafuta, dawa za miswaki, vikombe pamoja na container. Hivi vyote wazazi wanapewa kwa kipindi wanapokuja mara ya kwanza kupata matibabu hapa Muhimbili. Na vitu hivi wanapewa kutokana na wengi wao wanakuja kwamba wakijua wanakaa siku 2, siku 3 kwa ajili ya matibabu, lakini mwisho wa siku wanakuja kuambiwa matibabu ni miezi 6 na kuendelea. Sasa hana kitu kile cha kuanzia. Kwa sisi kama Tumaini la Maisha tumeamua kuwapa kifuko hichi. Kifuko hichi ni Tunaita welcome pack. Welcome pack hii ina doti moja ya kanga ambayo tumeonyesha ile store ya kwanza kule juu, ina container, ina dawa ya mswaki, ina kikombe, ina mafuta ya kujipaka pamoja na thermometer kwa ajili ya kumpima mtoto homa mara kwa mara. Hii ndio store namba 3 ya kuhifadhi vitu. Tunashtukiza leo baba. Na hapa tulipo tena ni darasa la wazazi. Darasa hili halichagui, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni bibi, iwe ni dada, wote wanaingia kwa ajili ya kusoma. Wanafundishwa kazi za mikono, ikiwa moja wapo ni kushona cherehani, kutunga, kubandika kama hivi mnavyoona, na kutengeneza vitu mbalimbali. Kuna hereni, kuna pochi. Vitu hivi wanafundishwa na mwalimu. Wazazi wengine wanajua kushona, wanaendelezwa. Kuna wengine ambaye hajui, anafundishwa. Ile mwisho wa siku anatoka na kitu kizuri cha kujiendeleza nyumbani. Kama mnavyoona kuna mabegi haya, wamefundishwa jinsi ya kushona na kudesign vizuri. Hizi zote ni kazi za wazazi wakishirikiana na mwalimu wao.
So as I told you, SamMisago tuliamua kuja kupiga story na sehemu ambayo hawa watoto ambao wana matatizo ya kansa wanatunzwa na wazazi wao, kwa sababu tulikuwa kuna stories kibao mtaani kwamba kansa haitibiki. Hopefully kutakuwa kuna majibu sahihi this time, na kama yupo mzazi ambaye ana mtoto ambaye ana kansa na anahisi kansa haitibiki, kuna majibu sahihi. Sasa hapa ukiacha zile stories ambazo tumepiga, tumekuonyesha ambako wanakutana na vitu tofauti tofauti, mazingira yao kwa ujumla wake. Hapa niko na mtendaji mkuu, si ndio? Mtendaji mkuu, lakini pia niko na moja kati ya wazazi ambao mtoto wake pia anahudumiwa hapa, na niko na washikaji ambao idea yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania na mwana SamMisago unakutana na full story, ili kama unatamani kusema chochote au kufanya chochote kwa ajili ya hawa watoto unakutana nayo. Mimi ni Tudanzo, update wako kila siku, na nataka nipige story na mtendaji mkuu kwa mara ya kwanza. Mama, heshima yako.
Asante. Ya, mi naitwa Lilian Tabula na ni mtendaji mkuu au Chief of Operations wa shirika la Tumaini la Maisha lililopo hapa Tanzania. Na hili shirika ni shirika la Kitanzania na lilianzishwa na Watanzania sisi wenyewe ili kusaidia watoto wenye saratani Tanzania nzima. Tuko located hapa hospitali ya Muhimbili na tunafanya kazi pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili kwenye kuhudumia watoto wenye saratani.
Sasa hivi kuna stories kibao, watu wanaweza kauliza kwa nini mliamua kuangalia saratani wakati kuna stories kwamba saratani haitibiki?
Okay. Tuliamua kuangalia saratani kwa sababu tuliona kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye jamii, kwamba wengi wanafikia kwamba saratani ya utotoni haitibiki na kwamba ni ugonjwa ambao mara nyingi wengi wanaona kama ni labda ni laana fulani au mtu amelogwa, lakini hapana, ugonjwa wa saratani ni ugonjwa kama mwingine wowote. Na kingine cha msingi kukumbuka ni kwamba ugonjwa wa saratani ya utotoni unatibika endapo tu mtoto atawaishwa hospitali.
Na kwa hapa mnahudumia wanafunzi wenye, I mean watoto wenye saratani za aina ngapi?
Saratani zipo za aina nyingi sana. Mimi sio daktari, lakini ni saratani zaidi ya aina kama 10 na zaidi. Lakini cha msingi ni kwamba huduma inayotolewa hapa hospitali ya Muhimbili ni huduma ambayo ni bure. Hamna gharama yoyote ambayo mzazi anapata kwa kuleta mtoto wake atibiwe hapa. Ambacho ni kitu cha msingi sana tukumbuke hicho na tujue hicho.
Na ni kwa mfano tumezunguka huko tumekuta kuna vyakula, kuna sehemu za watoto kucheza, kuna vitu unaona kabisa these are expensive shits. Kuna sehemu yoyote mnakutana na misaada maybe, au ni serikali ya Tanzania ndio ina support 100%?
Okay, labda kwanza ningeweza kusema kwamba serikali ya Tanzania inatoa huduma kubwa sana kwa sababu huduma inatolewa bure hapa, na kwenye huduma ni wataalamu, madaktari, manesi pamoja na dawa. Sisi kama shirika tumeingia kucover zile sehemu ambazo tunaona kwamba tunaweza tukaboost serikali. Na sisi tunasaidia upande wa dawa ambazo zinaitwa chemotherapy pamoja na huduma nyingine kama shule, chakula na mambo kama hayo. Na hii ni kutokana kwamba matibabu ya saratani ya utotoni ni kitu ambacho tunaita holistic. Yaani matibabu yanabidi yawe kwa ukamilifu. Kwa pale mtoto anapopata dawa vile vile inabidi elimu iendelee. Vile vile inabidi afya yake iendelee vizuri. Sasa tukaangalia kwa upande huo kwamba huduma inayotolewa iwe ni holistic kwa lugha ya kigeni. Yeah.
Nzuri. As I told you, niko pia na mzazi ambaye mwanaye yuko hapa. Mzee, heshima yako pia.
Mimi kwa jina naitwa Zakayo Enoka, nimetoka Tabora, ni mmoja wa wazazi wenye ugonjwa wa saratani na niko hapa kwa sasa katika jengo la Tumaini, nikiendelea kusubiri matibabu ya mwanangu. Kulingana na maelekezo ambayo umeyaeleza, saratani inatibika. Matumaini ninayo makubwa kwa sababu nimeona mimi mwenyewe na hali ambayo mwanangu nilikuja nayo ni tofauti na sasa, kwamba anaendelea vizuri kulingana na dawa ambazo anapatiwa.
Wakati mwanao kwa mara ya kwanza unaona zile dalili za mara ya kwanza za saratani, nini ilikuwa inakuja kichwani kama mzazi wa Kiafrika? Tuweke wazi, kwa sababu pengine kuna wazazi hapo huwaga wanakutana na kile ambacho ulikiwaza na wanakipeleka in a negative way.
Kweli kwa mara ya kwanza ilinipa shida, na hasa baada ya kuambiwa kwamba mwanangu ana saratani na jinsi ambavyo nilikuwa nikiendelea kusikia kwamba saratani haitibiki, kwa kweli ilinipa wakati mgumu. Lakini kulingana na taarifa ambazo nilipewa sasa kwa mara ya kwanza kwamba mwanao ana saratani, kwa hiyo ilinipa shida kwa kweli.
Sasa mzee, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Kuna wazazi wanaitazama hii video, wana watoto wana saratani, wamewatunza nyumbani wakiamini saratani haitibiki. Tuwathibitishie kwamba saratani inatibika.
Mimi kwa kweli wazazi hao ni washauri wawalete watoto hospitalini kwa sababu saratani inatibika kabisa kabisa kabisa.
Na mtoto wako ana umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 2 na miezi 2.
Amekuja hapa muda gani?
Toka mwezi wa 3 2019.
Tupe mazingira ya hapa unayaonaje? Ni sahihi kwa watoto kuja hapa? Ni mazingira rafiki kwa mzazi pia?
Kwa kweli ninapafurahia hapa kwa sababu mazingira yake ni kama niko nyumbani. Malezi ya shirika hili kwa kweli ni mazuri. Nimekutana na vitu ambavyo kwa kweli sikutarajia kama kwamba ningevikuta mahali hapa. Maana nilikuwa najua tu kwamba naleta mwanangu hospitalini atibiwe nirudi nyumbani, lakini kwenye shirika hili nimekutana na ujasiriamali, na hasa upande wetu wazazi, kwamba tunafundishwa vitu ambavyo wakati mwingine vitatusaidia huko tunakokwenda. Tunafundishwa kushona cherehani, tunafundishwa vitu mbalimbali. Nafikiri kuna darasa ambalo mnaweza mkalitembelea mkaona vitu mbalimbali ambavyo sasa wazazi tunafanya.
Mshikaji wangu hapo una NGO, si ndio? Ni non-governmental organization, si ndio? Na nyinyi hapa mna deal na nini?
Katika NGO yetu sisi tunadili na mambo yote ya afya, lakini katika kipindi hichi tulikuwa tuna project yetu inaitwa Fight Against Cancer, yani ikimaanisha kupigana na kansa au saratani. Kwa hiyo tulikuwa tunadili na saratani za aina zote, na tulikuwa tushafanya project mbalimbali. Tulikuwa tushafanya project za saratani za kina mama, saratani za shingo ya kizazi, saratani ya matiti. Na sasa katika kuhangaika hangaika huku na kule katika kuhakikisha kwamba project yetu hii tunaleta elimu katika jamii, tukawa tumekutana na Tumaini la Maisha, ambapo Tumaini la Maisha na wao pia wanadili na saratani za watoto, specifically saratani za watoto. Hivyo tukawa tumezungumza nao na kuangalia namna jinsi gani ya kuweza kufikisha elimu katika jamii, na pia jinsi gani tunaweza tukasaidia watu ambao hawa Hususan wazazi na watoto ambao wanaishi na saratani.
NGO yenu inaitwaje na mko wangapi kwenye NGO?
NGO yetu inaitwa MOFACH, yani kwa kirefu Mother, Father and Child Health Foundation. Imezinduliwa na wanafunzi ambao wanasoma chuo cha Herbert Kairuki Memorial University, wanafunzi watatu. Yeah.
Na wewe mwenyewe kwa majina unaitwa nani na wadhifa wako pia kwenye hiyo NGO?
Kwa majina mimi naitwa Alhaji Jafari, na katika NGO hiyo mimi ni na dili na fedha.
Tukitoka hapa bwana tunatuna. Sio swala la msingi. Niko na Jeff Jojo. Jeff Jojo ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya kazi kwenye media. Uzuri zaidi yeye ndo alinipigia simu kunipa taarifa zaidi kuhusiana na hiki kituo. Niwe mkweli mwanangu, nilikuwa sikifahamu, lakini as far as nimekifahamu pia mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa mabalozi. So far nini kilikumotivate kuja kufanya hiki ambacho umekifanya?
Kikubwa ni kuguswa na uzalendo, sababu huwezi ukajua tatizo mpaka likuguse. Unajua mimi nilikuwa na rafiki yangu tunasoma, alikuwa anasumbuliwa na kansa. Wakati tunamaliza form 4 tunaingia advance, bahati nzuri tumemaliza mtihani wa form 4 ule, yeye akawa Mungu amemuita amefariki dunia, na matokeo yalipotoka akawa amefaulu kwenda form 5. Kwa unaweza ukaiona ile pain ambayo inakuwa kwa wazazi, ndugu, jamaa alikuwa amemzunguka, sababu alikuwa wazazi wanategemea kwamba aje kuikomboa familia, lakini ndoto zikawa zimeishia pale. Kwa mimi tangia kipindi kile nilikuwa nimeweka nadhiri kwamba nitaguswa sana na matatizo ambayo yanahusiana na kansa. Kwa hiyo mwaka 2017 katika kuhangaika kwangu ndo nikaja nikagundua kwamba kituo ambacho kinakuwa kinalelea watu wa kansa, kipindi hicho nipo chuo tayari, ndio nikakijua hichi kituo. Kwa hiyo nikasema okay fine, ninaweza kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya wale watoto ambao wako pale. Kwa hiyo ninapokuwa niko hapa nahisi kama bado nipo na rafiki yangu ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Na ndio nikapata idea kwamba nifanye hata charity kumshirikisha Mtanzania direct aje kuchangia kwa ajili ya watoto. Sasa mimi peke yangu sina uwezo wa kusaidia hivyo, lakini nilichokuwa nacho kidogo tukishirikiana na Mtanzania ambaye anatazama SamMisago sasa hivi, tutafanya kitu kikubwa zaidi. Na ndipo hiyo idea nikatafuta watu gani ambao nikafanya nao, nikamashup nao, ikawa kitu kikubwa. Nikakutana na vijana wenzangu wa Mofach, tukaunganisha nguvu, tukaja hapa tukakutana na Madam Lili kama mkurugenzi wa hapa, akatupokea vizuri, akapenda idea yetu na akatupa ushirikiano, na mpaka leo namuona yuko hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, changamoto ni nyingi lakini namshukuru mpaka hapa tulipofika. Wewe mwenyewe unajua simu za hapa na pale, tuna arrange, inavurugika, tunafanya mpaka leo tunafanya.
Jeff mwanangu, wewe bisho sana. Kwa hiyo baada ya hapa tunaishia hapa hapa au tunaiendeleza zaidi ubisho tunaweka pembeni?
Muonekano ni sehemu ya nje, utu ni sehemu ya ndani. Huu unachozungumzia ni muonekano wangu wa nje, lakini mimi nina utu. Unajua mimi ni binadamu, nina utu, yani kama hapo kwa binadamu wengine. Hii ni mionekano tu kama mionekano mingine ambayo mimi kwangu mimi ni sio kwamba nafanya labda sijui nionekane, no. Ni sehemu kama ya kujiweka sehemu nzuri kwa ajili ya biashara, unajua branding, ehe. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ya branding, lakini pia mimi pia nina utu, nina moyo, naguswa na tatizo la mtu. Kwa hiyo kusaidia ni kuendelea, hili itakuwa ni mwendelezo, ni back to back, na sio watu wenye kansa tu, tutakuja na vitu tofauti tofauti kusaidia tofauti tofauti. Unajua unapokuwa unasaidia kuna wale ambao unawasaidia ambayo hutakiwi kusema, kuna wale ambao unakuta mwingine rafiki yako hana nauli, ajala nini, unamsaidia hapa na pale. Kuna vitu kama hivyo ambavyo ni vikubwa, bidi umshirikishe mwingine, wadau wa Tanzania nao waguswe waweze kusaidia.
Mimi sina nauli ya kurudi ofisini bwana. Kuna step ambazo mzazi anatakiwa kuzifanya mpaka kufika hapa kituoni.
Yeah, ni kwamba mzazi ukishaona kwamba mtoto wako ana dalili ambayo sio ya kawaida ya kuumwa, kitu cha kwanza cha kufanya mpeleke kwenye zahanati ya karibu. Tusifikirie kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenda sehemu ambako sio sahihi, tupeleke kwenye zahanati za serikali. Ukishafika hatua hiyo, maana sisi kama shirika la Tumaini la Maisha tumejitahidi sana kutoa elimu kwa watu kuanzia level ya huko chini wa afya, kuanzia zahanati kupanda juu. Na ukishafika kule wana utaalamu wa kujua kwamba hizi ni dalili za saratani. Endapo akishajua hivyo tu, wanawasiliana na sisi huko. Na sisi tukishajua kwamba kweli kuna dalili, kuna mtoto mwenye dalili ya saratani, mara nyingi kwa kupitia misaada ya watu kama kina Mofach tunakuaga na misaada pia ya usafiri. Sasa tiketi itatumwa pale mtoto alipo na mtoto ataletwa huku Muhimbili, endapo kishajulikana kwamba kweli ana dalili za saratani. Na vile vile ambacho ningependa kusema ni kwamba tuchukue mfano wa hawa vijana, hii NGO ya Mofach, kwamba hawa watoto wenye saratani ni watoto wa Tanzania kama sisi, wengine ni watoto wetu, wengine ni ndugu zetu, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu.
Kwamba msaada unabidi uanzie nyumbani, tusitegemee sana misaada kutoka nje. Maana ukiangalia mara nyingi ukishasikia kwamba msaada umetoka US, unasema kwamba kweli pale kuna kazi inafanyika. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, Tumaini la Maisha ni shirika la Kitanzania na limeanzishwa na wazazi wa watoto wenye saratani pamoja na madaktari ambao walikuwa wameguswa na swala hili. Sana wasi sana wa Tanzania kwamba tukishikana mikono tukasaidiana, hawa watoto kweli watapona na wataweza kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Nzuri. Mzazi, chochote cha kuambia wazazi, walezi na watu ambao wako nyumbani na wana watoto pengine wanaendelea kuweka ile imani ya kwamba haitibiki, au wapo wale wengine ambao wanajua inatibika lakini sasa nikienda pale wataona mimi na mtoto wangu bwana ana matatizo, wanaogopa ile aibu.
Mimi niwatie moyo kwamba wawalete watoto, wasiogope kuwaleta watoto kwa sababu ya imani hizo, lakini niendelee kuwashauri. Labda ambacho ninataka tu kuzungumza kwa sasa ni zile changamoto, nizungumzie upande wa changamoto ambazo tumekutana nazo sisi kama wazazi mahali hapa pamoja na watoto, kwamba changamoto tulizo nazo sisi hapa baada ya kufika kwenye shirika hili tulipo sasa, tumefundishwa ujasiriamali, lakini nimekuwa nikifikiria changamoto ambazo sasa tutakutana nazo wakati mwingine ni kwamba tutafundishwa, lakini sasa vile vitu kuviendeleza, namna ya kuviendeleza hata tutakaporudi nyumbani, kwa sababu tunaye kamanda mkuu wa shirika, labda niombe kwamba watufikirie sisi wazazi tunaofundishwa hapa kwamba wanatusaidiaje hata tutakapokuwa tunaondoka hapa, aidha kupata vifaa vya kutuendeleza huko, mfano cherehani na vitu vingine kulingana na ujasiriamali ambao wametufundisha mahali hapa. Hiyo ndio ambayo ninaifikiria kama ni changamoto kwa wazazi ambao tunafundishwa. Lakini upande wa watoto, changamoto ambayo nimeiona iko kwenye upande wa matibabu yao. Kwa kweli kuna vitu vingine naona kama wanapata shida sana, na hasa damu, kwamba inafika mahali kwa kweli wanapata changamoto hiyo, damu inaisha. Sasa hili labda niombe kwa shirika, lakini pia kwa Watanzania wote kwamba tusaidie kujitolea kuchangia damu ili hawa watoto matibabu yao yawe mazuri zaidi kabisa kabisa. Lakini upande wa serikali pia nilikuwa nikifikiria sana, kwa sababu hapa tumekutana ni wazazi wa kutoka mikoa karibu yote ya Tanzania. Ni shauri kwa serikali yetu, najua ni serikali ambayo ni sikivu kabisa, kwamba inaweza ikatusikia kilio hiki, kwamba ikatengeneza hata kanda za tatizo hili la saratani, kwamba wakaweka vituo maalum ambavyo sasa vitasogeza karibu zaidi, ili kuliko mtu atoke Bukoba kuja mpaka Dar es Salaam. Wakaweka hata Mwanza kanda, kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, ili waangalau kutusaidia katika swala hili kwa ukaribu zaidi.
Madam Lili, hapa sina uhakika kama unaweza kuijibu hapa, sina uhakika.
Sawa sawa, naweza nikaijibu. Kwa upande wa kuchangia damu, tumehimiza sana kwamba sisi wenyewe kama Watanzania tuchangia watoto damu. Na kweli huwa kuna kuwaga na kambi kila mwezi ya kuchangia damu, na hii damu unaochangia ukisema kwamba ni kwa ajili ya wodi ya watoto wenye saratani, automatically inaletwa kule. Na kama alivyosema baba, kweli kuna umuhimu sana wa kuchangia damu. Na upande wa pili kwenye vitendea kazi, kwenye upande wa jasiriamali, tunategemea sana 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 misaada. Na tunashukuru Mungu kwamba kuna kikundi fulani kilikuja kikaleta cherehani kadhaa ambazo walipewa wazazi, zilikuwa cherehani karibu 10, na kweli wazazi waliweza kwenda nazo nyumbani. Sana wasiku wale ambao wanaangalia hii clip kwamba vitendea kazi vinahitajika na ni msaada kutoka kwenu. Cha mwisho kabisa ni kuhusu kuwa na centers kwenye zones. Hicho kweli ni mradi ambacho ni kitu ambacho tumekiangalia, na sasa hivi tuko kwenye maongezi ya ukaribu kwenye Wizara ya Afya kuweza kuangalia hilo, kwa sababu sisi kama mpango wetu, mpango kazi wetu kwa mwaka kuanzia sasa hivi mpaka 2025 ni kwamba tuweze kuwa na branch kama Tumaini la Maisha kwenye kila zone. Kwa sasa hivi tumeshaanza kupartner na KCMC ambako pia tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, chuo, hospitali ya Dodoma, Bugando, Zanzibar pamoja na Mbeya. Lakini tungependa kwamba Tanzania nzima iweze kuwa na huduma kama hii inayopatikana hapa Muhimbili. Na mpaka sasa hivi tumeshaanza hatua za awali na tuko kwenye maongezi ya karibu na Wizara ya Afya kuweza kuangalia kwamba huu mpango wetu wa kuweza kuexpand mikoani tuweze kuifikia kwa hii miaka 5 ijayo. Hilo ndio lengo letu tulionalo sasa hivi.
SamMisago Media, mchongo mzima tuliweza kumaliza kidesign hapo, na vijana ambao walitupa mwongozo wa kutosha ni Mofach, Mother, Father and Children Health Foundation, na ile organization ambayo ilituwezesha kumaliza mchongo mzima pia ni Tumaini la Maisha TLM Foundation ambayo inapatikana pale katika hospitali ya Muhimbili. Wanatoa huduma mbalimbali kwa watoto ambao waishio na kansa, na hawa Mofach wanapatikana kupitia ukurasa wa Instagram Mofach_foundation, au kwa mchongo mzima unaweza kumcheki mshikaji ambaye anapatikana kwa jina la Jafari Hamadi 32 on Instagram. Namba simu pia ni 0716 45 41 05 au 0622 61 55 1. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho utaweza kuwachangia watoto hao au utaweza kuisaidia foundation hiyo iweze kusogea mbele, unaweza kuwacheki kupitia mawasiliano haya hapo. Mimi naitwa Rama. Bye bye.